Oya oya, inakuwaje mazee wadau? Fresh kabisa. Wajua nani huyo? Huyu ni Avril eh? Sasa leo pia nimekuja kuchokoza ama tuchokozane eh? Eh. Bana, nini ya leo? Episode ya leo sijui tuongelee nini leo. Alright? Sijui kama mnasikia hiyo habari ama tungoje hiyo habari ishe, si ndio? Tungoje hiyo habari ishe. Manake naona ni kama itatukanganya kidogo. Sijui tuendelee, sijui. Okay, fine. Acha tuendelee eh? Ama acha ni pause hii. I think hiyo habari ishaisha. I think hiyo habari ishaisha, kwa hivyo sisi tufanyaje? Sisi tuendelee. Previous ilikuwa ni recap eh? Kwa hivyo sionelei. Sasa moja kwa moja nataka kuingia kwa topic of the day. Moja kwa moja nataka tuingie kwa topic of the day, na nilivyoahidi ni introduction to computer. Kumbuka nilisema kwamba passion ni mbili hapa. Journalism ndio kule utangazaji. Sasa hiyo itakuwa na create content ambayo hata haihitaji kamera hivi mimi kujirekodi kisha baadaye wewe kuniona, hapana. Hiyo itakuwa tunafanya voice over, nachukua tu visuals, pictures, videos ya incidents na news nini, naunganisha, napiga voice over na dondoshea pale YouTube ama TikTok ama Instagram Reels. Kwa computer technology hapa itakuwa tunafanya computer online training. Sasa kwa hivyo mimi hapa nitakuwa ni your online tutor ama lecturer ama professor. Professor sawa. Teacher jina ya kitambo hiyo, siku hizi tunaitwa professor ama lecturer, sio? Nataka tuingie kwenye introduction ya computer haswa. Kwa hivyo kuna notes hapa nimetengeneza wadau, kuna notes hapa nimetengeneza, na endapo kama utaitaka hii notes, I think unaweza nitumia DM, right? Ama unaweza ni text via my email eh? Maanake DM huenda zikawa mingi alafu nikakosa kusoma kama zote. Miaka zinasonga babu, unaona, na kisha siwajua kifo ni kitu ambayo ni compulsory, lazima tufe sote. Sasa naonelea bana, kabla sijafa, acha hii knowledge ambayo nayo ya media ama utangazaji wa habari na pia ukompyuta kidogo niweze kuoffer kwa community ya dunia hii, ya endapo itakayemsaidia fresh pia, unaona. Sasa ndio hivyo. So kwanza kabisa ya mimi kwanza content creation ni kuoffer value kwenye nini, na unajua siku zote unapo solve someone's problem na kuoffer value, automatically what follows next is the bag ama the paycheck eh? Kwa hivyo of course sifanyi hii bure, maanake resources zinatumika hapa kama muda wangu, energy, unaona, na energy una renew nini, una renew aje energy? Kwa kukula through food, sio? Because we only get energy from food that we eat, na food hupati bure, lazima utanunua, sio? Time pia, time is money unavyojua. Pia resources kama hizi hapa laptop na nini, pia hizo unaweza kununua, sawa. Kwa hivyo it narrows down first to offering the value, then later on hoping for paycheck itakuja baadaye. So those are the two major reasons as to why I'm into this content creation thing. Lakini msisahau I'll be majoring on two things: broadcast journalism, that's just showcasing my talent that I got in news presentation. Lakini pia kitakachokusaidia sana apart from, manake kwa ile broadcast journalism ama ile mambo na utangazaji wa habari, ni vipi inakusaidia wewe, maybe kujua tu development happening now, news na mambo kadha wa kadha. Lakini hii ya computer, hii nayo itakuwa affect ile to personal level eh, ile kwamba bana unatoa ujinga unaingiza uwerevu na kisha kwamba unaweza kujua kompyuta inatumika namna gani. Sasa without further ado, nataka moja kwa moja sasa, kuna notes hapa nime prepare, I'm going through them, maanake itakuwa tuna discuss each point kwa the next. Lakini unapozitaka hizi notes, jamani, nimewaambia hii content ni free, ni bure. Nitapin namba ya M-Pesa kule ama till number utaikuta kule, nitaipin either kwenye bio ama nitaipin kama video yangu ya kwanza. Wewe ukiona kwamba kuna umuhimu fulani nakupa wewe, basi wewe kwa hiari yako utanirushia, utadondoshea chochote kile. From one bob, sijui one bob ndo pesa minimum, sio? To the maximum iweza kuwa ma bilioni kweli zatumika kwa M-Pesa. Sijui, lakini fresh wewe utaona cha kunitumia nini. Mimi bora nataka nisife na hii knowledge kwamba bora hii knowledge ambayo ninayo na nimeweza kuobtain bana, mbona nisi offer kwa the community world, unaona?
Na itakayemsaidia imsaidie fresh pia, lakini if you're here for fun, well and good, eh? Cool. Sasa nakwambia hizi video zitakuwa zina take long, 30 minutes, 20 minutes sometimes, wajua itakuwa na get out of the track kidogo, tupige gumzo ya moja mbili tatu kwa minajili ya kuelezea point fulani kiundani, ndo nije tena kwa back on track na ya kile ambacho tunakizungumzia. I hope you'll bear with me, ila nimesema sitapita one hour per video. Kwa kila video ambayo itakuwa nadondosha sitakuwa napita one hour. Sasa moja kwa moja nataka tuanze training ya kompyuta yetu, right? Moja kwa moja nataka tuanze training ya kompyuta yetu na tutaanza na historia ya kompyuta. Sasa tutaanza na historia ya kompyuta, yani history of computer itself. Na nimesema hizi notes nimeziunda mimi, nimetenga muda, wajua lazima preparation lazima, sawa, tusikosane, atuelewane, yani kunradhi, preparation huwa lazima. Kwa hivyo ni notes hizi ambazo nimeziandaa, right? Based on what I know na kuziunganisha na to narrow down to what I best suit is okay. Kisha baadaye unapotaka hizi notes nimekuambia unaweza ni DM but through my email sirotienokevin@gmail.com ama sirotienokevin@icloud.com, right? Ama pia unaweza ni DM kwa WhatsApp. Of course nambari ni 07, yani 0795 289921, eh? Ndo namba hiyo utatumia, ndo namba nimeweka ya biashara hiyo. Hata usifanye usidhani kwamba ndo nini ndo personal number, no, hiyo namba nimetenga ya biashara. Ah, ni ya biashara kweli. Tuseme ni namba ambayo itatuconnect mimi na wewe, sawa? Maanake I'm pretty sure kwamba safari nimeanza leo 2025 mwaka huu kuanza hii content creation na project kama miaka 5 ama miaka 10 zijazo, ama itakuwa less than it ama hata zaidi ya hiyo, itakuwa kwamba bana tumepiga hatua kubwa zaidi, na huenda ikawa kwamba ni familia sisi ya watu wengi. Kwa hivyo unajua ku reach out kwa kila mmoja wenu, unaona, na nyinyi pia kuni reach out kutakuwepo na changamoto ile. Kwa hivyo ndio maana inabidi kwamba naweza kutenga namba ya sisi kuweza kucommunicate. I'll always reach. Wewe ukishatuma DM huenda maybe text hizo zikawa kibao, manake ndo nimesema kwamba familia hii huenda ika grow as time passes by. Sasa don't worry, wewe tuma text bana ya Kevo, ni hivi ni hivi, nitumie notes hapa nini nini, unakuta I'll reach out, nita respond back as soon as possible as long as umedrop ile text yako ama message yako, mimi nitaweza kuipata na nita reach out to you as soon as possible. So wewe usijali, sawa sawa. Na pia as the community grows big to a point where I cannot personally handle everything, basi itakuwa naweza kuemploy watu na kubring other people on board, kama social manager, kama director, unaona. Saizi ndo humble beginning. Wajua pia kwenye kitabu cha Zakaria, that's Bible, I'm quoting the Bible verse, Zakaria 4:10, kinasema never despise humble beginning. Kwa kila kitu safari huwa hivyo, safari ya maisha, safari ya chochote kile ambacho nataka kukifanya, lazima utaanzia kule chini, utrust the process. It's just a matter of patience and okay, there are a lot of things ambazo you've got to incorporate ama you've got to put in place, eh? Kuna vitu zinaitwa virtues na vices. Virtues ni yale mazuri ambayo yanapaswa wewe kutenda, right? And ndo ile positivity. Alafu vices ni zile negative that you should not associate yourself with, eh? So virtues ziko kibao, kuna patience, kuna hard working, kuna commitment, kuna dedication, no, kuna discipline and all those kind of things zinahitajika kweli kabisa, ndo wewe uweze ku attain greatness. Sasa tuanze. As the says goes, necessity kwamba is the mother to all invention. Are we together? Necessity is the mother to all invention. Hiyo kumaanisha kwamba necessity ni ile haja, yani lazima kuwepo na ile gap ya chochote kile ambacho unataka kukifanya, ukifeel ndiposa iweze kutrigger action yako ya wewe kuweza kuifanya. Huwa sijui ndo feeling, between feeling na thoughts gani huwa ndo ina trigger action? Wewe niambie. Manake je, ni lazima ni kwanza unakifikiria alafu ndo unakifanya ama unahisi kwanza, you feel it, eh, ndiposa unafanya? Sasa this depends, eh? Because I think you've got to feel. I think feelings ndio huwa ina trigger action. Wacha nijieleze.
Sikiza, statement ya kwanza ninasema ni kwamba kompyuta imekuja vipi? Sababu kuna proverb ama kuna ile say ambayo inasema kwamba necessity is the mother to all invention. Sawa? Necessity ni nini? Kule kuhitaji kitu kwa hamu na gamu, na ni kitu ambayo you cannot go without ama you cannot do without, eh? Lazima ikuwepo pale ndo wewe uweze kupiga hatua mbele, unakuta. Sasa ndo hivyo, na ni generally hiyo ina apply kwa all round aspect ya maisha kwamba you've got to, yani lazima kuwepo na ile gap ambayo kwa kile ambacho unataka kufanya lazima uhisi kwamba, lazima ufeel kwamba jamani, kuna gap fulani iko hapa na ndo ili ni kiaccomplish kile ambacho nataka kufanya, basi lazima ni feel ile gap, unakuta ndo kenye kinafanyika sasa. So historical development ya computer of course can be traced way back of course in the days of early human beings, eh? Of course we were we wajua we normally give kila kitu iko na historia na kila kitu huwa kuna sehemu, kila kitu iwe ni binadamu, mnyama, mti, nini, kuna mahali ambayo imetoka. Sawa sawa. Yes, sasa wapo waliotutangulia early man, early human beings, eh? Wapo waliotutangulia mababu zetu, mababu wa babu zetu, unakuta. Kwa hivyo wale majamaa walikuwa wana struggle kabisa kufind tool ambayo inaweza kusimplify operation. Sawa sawa. Yes. Sasa ndo maana tukaja na computer. Right? Tukaja na computer. So man always search for a fast device, hence inventing computers ambazo tunatumia leo hii. Now, kutokea kugunduliwa ama discovery ama invention ya generation ya kwanza ya kompyuta. Manake ukweli wa mambo tuambizane, kompyuta tunayotumia leo hii sio kompyuta ambayo ilikuwepo awali, right? The computers that we use in today's world are not the same computer that were there before during the invention period, the invention time. Of course, radical changes have happened and will keep on happening. Ndio maana naambia kwamba jamani, usicram haya yote ambayo tunakwenda kujifunza, usicram, jaribu kuelewa. Maanake unapocram, una cram kitu ni kitu, yani unapoweza kucram kitu ndio hivyo, yani kwa kucram ni kwamba hicho ulichokicram hakitaweza kubadilika, right? Ita stand still, itaweza kuwepo vile ipo, unaona. Lakini kompyuta hapana namna hiyo. Kompyuta mabadiliko yanafanyika kila uchao, na kwamba kile ambacho umeweza kujifunza leo hii huenda kikabadilika in the nearby future, in the nearby time, huenda hata ikawa kesho yake, huenda ikawa baada ya wiki moja. Kwa hivyo ndio maana huwa tunasema jaribu kuelewa, ila sio kucram. Sasa na kukuelewesha pale, of course niko hapa ndio maana, so wewe ni kitu ambacho usijali kabisa. Kwa hivyo since the invention ya generation ya kwanza ya computer, unakuta a lot of radical changes zimeweza kufanyika. Hiyo ni very true. Of course bringing breakthrough in each and every step. Sasa very true, hiyo statement ni naagana nayo kabisa kwamba ndio maana nimewambia awali kwamba kompyuta ya leo hii sio kompyuta ambayo ilikuwepo awali, kwamba kuna mabadiliko yameweza kufanyika. Kwa mfano tuchukulie, nimewambia kompyuta zipo aina tofauti tofauti, ila I'm going for three. Tutaweza kudiscuss kindani the three types of computer, ila hizi types za kompyuta ambazo tutaenda kuzungumzia, basic functionality ni ile ile, haibadiliki. Jamani, kompyuta iko na functionality tofauti tofauti, sawa sawa. Tutazungumzia hiyo kiundani as time goes by, ila jua hii tuko na aina ya kompyuta ambayo inaitwa desktop. Sasa desktop, wewe inaenda kwa mtandao, kwa Chrome pale ama kwa Google, type desktop type of computer, utaona picha ikikujia ya setup ya desktop type of computer. Hiyo unaona basi, utakuta kwamba ndo nini, ndo traditional type ya computer ambayo tunayo, right? Japokuwa ni traditional, ila inatumika hadi leo hii, sawa sawa. Manake adaptability ni mojawapo ambayo ni moja ya characteristics ya computer, right? You've got to be a, yani hata sisi kama binadamu adaptability ni traits muhimu ambazo inapaswa tuwe nazo, kwamba unapotoka sehemu moja kwa nyingine, kwamba unaweza kubadilika na kuadapt sehemu hiyo, mazingira hayo, watu wa maeneo hiyo, unakuta uweze kutengamana nao kiurahisi zaidi. So adaptability ni mojawapo ya traits ya nini, ya computer, unakuta, na ndio maana hadi leo hii kwamba ile desktop type of computer bado inaweza kuexist. Sasa tunayo laptop ambayo ndio hii hapa natumia kuwafunza nayo, right? Hii ni laptop hii unaona.
Right? It's a touch screen laptop, it's a X360, unaona hii, right? So ndio maana nimewambia kwamba licha ya kwamba hizi zote ni kompyuta jamani, eh? Lakini pia kuna similarities na utofauti, sawa sawa, lakini basic function ya kompyuta haipaswi kubadilika. Yani ikuwe kwamba mtu akikupatia desktop type of computer, basi venye utatumia desktop ndio venye utatumia laptop, eh? Lakini pia tusidanganyane, difference ipo, ile utofauti ipo, lakini ni kwa uchache zaidi. Sasa pia simu ni another type of nini, another type of computer. Sasa tutadiscuss hizo, maana hizo ndo the three most types of computer ambayo zinatumika pahali popote. Wajua computer huwa inatumika everywhere. Computer application, yani mahali ambapo computer inaweza kutumika ama areas of application ya computer is literally everywhere. Manake siku hizi sasa watu wameanza kukubali existence ya computer. Awali watu bado walikuwa wajua ndo wajua unapoleta mabadiliko kwenye dunia ama hata wewe mwenyewe on personal level unapokuwa kwamba unaweza kutransform, right, kuleta ile change, basi kuna lot of sacrifices ambazo inapaswa ufanye nini, uweze kufanya. Manake sacrifice ndo equal to success. Bila sacrifice, manake sacrifice inaletwa through the change, eh? Ile change ambayo unataka. Kwa hivyo unakuta ndo hata serikali unakuta inapotaka kuleta mabadiliko fulani, wananchi wanaweza kunung'unika, wananchi wanaweza kupiga kelele, unaona, wanaweza kupinga. Sababu gani? Ile change inapoletwa at very first sight ama at the very first time, of course itaweza kuinterrupt the normal routine, lakini baadaye ikishakuwa installed na ikawa implemented na ikawa stable, basi wananchi wanaweza kuwa na benefit. Sasa kompyuta sawia, unakuta kwamba watu hawakuwa wamekubali muda ambao kompyuta ilikuwa invented. Unajua kompyuta ilikuwa invented in the early 1940s, na hiyo nazungumzia kompyuta ambayo ni electronic digital computer ambayo tunatumia leo hii. Before 1940 kompyuta ilikuwepo, lakini sio electronic, haikuwa inatumia stima. Sasa ilikuwa inatumia nini? I guess hiyo ni take away assignment kwako, nenda ukaweze kuchanganua na kufanya research ya je, computer before 1940s zilikuwa kama ilikuwa hazitumii stima, manake electronic computers were invented in 1940 ndo ziliweza kuja. So before that I guess sijui, maybe walikuwa wanatumia solar, maybe steam, maybe gas, I really don't know, ila we don't have the forever time ya kudiscuss kila kitu, so we are just going for the basic related information ambayo wewe unatakiwa kuwa nayo to keep us going. Kumbuka we are here just for the basic, ndo baadaye tukibuild ili knowledge into more advanced level. Sawa sawa. Okay, so speaking today, technology of course has advanced into greater height with each day a new invention taking place. Hiyo naye ni kweli kabisa. Manake ndo technology hii, ndo maana nimwambia hata usicram, jaribu kuelewa, manake mabadiliko, change is inevitable ikifika mambo na computer technology. Manake leo hii kitu ambayo unakiona kinaweza kubadilika muda wote ule. Ndio maana hata kuna updates kwa hizo applications. Unaona hata wewe mwenyewe on personal level una grow ki height, ki wisdom, ki financially unakuta. So change ni kitu ambayo is a must. So tarajia hiyo even in the world of computer. So the word computer is derived from compute. I think hiyo ni kitu ambayo ni self explanatory. I think you can see where the name computer imetokea from the word compute. Na compute meaning what? Kucalculate, kupiga mahesabu. So therefore computers can be used as a calculation machine to produce results at a very high speed. It also can be used for other purposes. Sasa hapa tunazungumzia matumizi ya kompyuta. So I think tutakuja kiundani zaidi kujua matumizi ya kompyuta ni kama gani na gani. Kumbuka saa hizi tunajaribu tu kuchanganua historia ya kompyuta mahali ambayo imeweza kutoka. Baadaye bado tupo kwenye topic ya kwanza ambayo ni introduction to computer. Sawa sawa. So kwenye introduction pale tutazungumzia of course historia kidogo ya kompyuta, matumizi ya kompyuta, viruses, nini nini na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo bado tupo kwenye introduction na hii ni more of theory. Kwa hivyo just keep tabs. Practical bado hatujaanza. Tukifika huko practical nitakwambia kwamba bana ndo tunaanza practical kamili. Kwa hivyo utahitaji laptop ama utahitaji desktop, unaona, alafu itakuwa naweka video tutorial pale nikizungumza, basi kile ambacho nakizungumza itakuwa na kuwekea video ambayo unaweza kuona yale ambayo unaweza kusema, ndio ikupatie ile guideline. Kumbuka Hii ni beginner guides, sawa sawa. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambayo tayari unajuana na haya mambo na computer fresh, pia unaweza step ahead uka move to the next video ama next whatever. Sasa haya sasa to move, computers are also meant to solve problem of restricted nature. Hii ni kweli kabisa. Wajua computer is, I think computer is the only device. By device here I mean is the only object, is the only machine, is the only equipment ambayo kiukweli tunategemea sana sisi binadamu ambayo tunaishi muda huu. Sasa computer ni mashine ambayo inatusaidia pakubwa kusimplify most of operation ambayo huwa tuna undertake sisi kama binadamu ambayo tuna exist in today's world. Restricted nature problems ni problems ambazo are out of our control in human capacity level ambayo hatuwezi kufanya, ama hata tungalikuwa na uwezo wa kufanya, basi itatupotezea muda, itatupotezea energy na itatupotezea money. Remember, those are the three most important resources. The most three important resources wewe kama binadamu huwa ni time yako. Ndio maana wanasema time is money. Kwa hivyo usiwahi kubali mtu kukupotezea muda, sijui kudiscuss mambo ambazo haikuongezei value ama hata haisolve problem yako. Sasa ndio maana wale ambao wako on top of the ladder kule juu, wale ndo matajiri, ndo nani, wale mabilionea nini, muda huwa ni kitu ambao wana value sana. Sasa because time is one of the most important resources unakuta, and ndo hivyo sasa. Time wasted will never be recovered, as they say goes. Eh? Kisha another most important resources ni energy yako. Sawa? Manake ndo tufanye kitu chochote kile, ama ndo hata kule kwenda kutafuta hiyo pesa, basi lazima iwe uko na nguvu ya kuamka. Na energy tunapata through food, unaona, we always renew energy via food, unakuta. So unakuta kwamba energy yako ile unapoitumia inapaswa kwamba unaitumia kutafuta suluhisho ama kutafuta value ya kitu ambacho itakuja kubadilisha maisha yako baadaye. Kwa hivyo mtu anapo waste energy yako kwa kitu ambayo haikusuluhishishi chochote ama haikuongezei value yote, basi unaweza kudiscard ama unaweza kuignore. Kisha another most important resources ni pesa. Pesa, your money, right? So I think hata hamna haja ya kuelezea. I think you know money runs the world. Money is everything. Should I support that? Maybe I should. Eh? Why am I saying that money is everything? Manake money affects everything. Literally, without money, your level of education is affected, what you wear is affected, where you sleep is affected, food you eat, people you associate with, unakuta. So all these, actually, let me just nikatishe na hapo because I think I don't want to get deep down into the mystery about money. Unaona, ndo kitu ambayo tunaitafuta kila siku, ndo kitu ambayo mababa zetu wanaitafuta. Unaona, kabla sisi kuzaliwa kuna watu wamekuwa wakitafuta, mababu zetu, na bado tunaitafuta, na hata watoto wetu watazidi kutafuta hii kinachoitwa pesa, because as I said, money runs the world and money literally is everything because it affects everything. Sasa so of course computers now are widely used across literally everywhere, anywhere. I think nimesema hiyo inatumika shule, inatumika mazingira gani pia tunatumia computer. Tuko na supermarket, in industries ama factories, to display manufacturers information ama product labeling na sehemu kadha wa kadha of course. Eh? So inakuwa kwamba with insufficient ama inadequate ama total lack complete knowledge, na sio tu knowledge, real knowledge and understanding, because tuambizane ukweli, tuko na crooks huku nje, tuko na cartels huku nje that pretend to know computer and they don't, so they offer you fake knowledge. Eh? Let me tell you right now, wewe unayonisikiza na kuniona, mambo ni mawili, right? So I think you are here right now because you want to seek the real knowledge and understanding and skill regarding how to operate a computer, right? So mambo ni mawili. You are completely, totally blank, right? You don't know anything regarding computer, and that's why we are here to help each other, si ndio? So lakini pia so hata licha kwamba haujuani na chochote kwa kompyuta, lakini tuambizane, kompyuta sio mara yako ya kwanza ambao unasikia kompyuta, right? Jina kompyuta ni kitu ambayo umekuwa ukisikia all along.
So maybe naweza guess kwamba kuna some little information ambayo unayo, lakini you are doubting it. Sawa sawa, that's why you're here to seek the real knowledge, skill and understanding. So huenda ile knowledge ambayo unayo kuhusiana na computer, tuite nini? Fake knowledge. Sawa sawa, yeah, tuite fake knowledge. Sawa sawa. So without the real skill, understanding and nini and knowledge kuhusiana na computer, basi it prevents one from realizing the true benefits, capability na limitation ya computer, because computer also cannot do everything. Licha kwamba computer is man-made object, right? Computer imetengenezwa na fikra ya binadamu. So hata namna computer ambayo inaweza kufanya kazi, inafanya kazi namna ambayo sisi binadamu tunajiconduct, tuna operate mambo yetu huku nje. So that's why computer will never ever surpass human capacity, because it's made by human beings themselves. Sawa sawa. So haita affect the human labor. Unaona, haita affect the human labor in market. Sawa sawa. So don't worry, these are just objects that are just made by human brain. So basically they operate how we program them to, how we set up them to operate. Sawa sawa. So yes, of course, we are here to help each other, knowing what computer can do, what it can't do, how to get best results from computer, and how even to select options in a computer that best suits you or even your organization requirements. Sawa, and even how to avoid problems and pitfalls with computer and information technology, and how to successfully manage data and secure them. So ni vitu mob sana ambazo tutaweza kujifunza kwa pamoja. So it's just a matter of, are you ready, right? It's just a matter, are you ready? By just accepting to be computer literate, of course, is a very huge step taken by you, because I'm not taking it for granted. We've got a lot of content creators ambayo wana produce content regarding computer technology. Ndo mimi nimeanza safari, I'm just a beginner, unaona, but I'm not taking this granted. You accepting me to be your online tutor, of course, it's a huge step, right? And I'm not taking that for granted, to ensure that you get to improve in your education and as well contribute to the growth of this nation, eh? Our beloved motherland Kenya, and making the world a better place to live on, unlike how you found it. So welcome aboard, majamaa, right? And be rest assured, of course, to subscribe, follow, like, comment, share, repost, across all our platforms. I go by the username SirOtienoKevin. That's why I abbreviate it as SOK. Abuswale Mdoe anasema kulingana na kopo langu la chronometer nataka kupunga unyunyu kidogo, lakini nitarudi baadaye. Sasa so keep tabs, eh? Kakitako usibonyeze, inaitwaje hii? Usibonyeze hii, sawa sawa. Wewe kaa hapo, I'll be back soon with more, of course, topics, eh? Yeah, bye bye.